Je, ni sahihi mume kumwacha mke akiwa katika masiku yake au mke pengine na yeye kudai talaka katika masiku hayo? Karibu.
Talaka mmiliki wake ni mwanamme, khul'u inatokea kwa upande wa Wa mwanamke.
mwanamke.
Talaka ya kisunna ni ile inayotolewa kwa mujibu wa maelekezo ya sheria. Talaka ya kibid'a ni ile iliyotolewa kinyume na maelekezo ya sheria.
na
Kwa hiyo hata kama wewe ni mwanasunna, tuelewane vizuri, ukatoa talaka kinyume na utaratibu wa sheria, hii talaka yako inakuwa ya kibid'a. Talaka yako inakuwa ya kibid'a. Ndio msamiati unaotumika na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Sasa umeshatoa talaka kipindi hicho ambacho mwanamke yuko kwenye siku zake. Je, hiyo talaka inahesabiwa kuwa ni talaka au kwa sababu umekosea timing hiyo itakuwa imepita hewani? Masala haya kwa jicho moja unaweza ukayaona mepesi, lakini kwa jicho la kisomi ni masala mazito. Ndio maana ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wamekhtalifiana katika hili. Tena wanazuoni wakubwa wapo waliosema hii haihesabiwi. Miongoni mwa hoja zao ni maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, kwamba tunatakiwa tunapotoa talaka tutoe talaka fil waqti alladhi tastaqbilu fihi almar'atu iddataha wa tashra'u fiha, ule uwe ni ule wakati ambao mwanamke sasa anaweza kuingia kwenye eda yake, ni ule wakati wa tahara ambapo hujakutana naye. Kwa hiyo ukimwacha wakati wa period ni kama vile umekwenda kinyume na maelekezo haya. Lakini wapo wale ambao wamesema hapana, hiyo talaka inazingatiwa pamoja na kuwa amekosea timing. Hoja yao kubwa ni ipi? Ni lile tukio la Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma alipomtaliki mkewe akiwa kwenye siku zake. Baba yake Umar bin al-Khattab akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumuuliza, ya Rasulullah, imetokea talaka kwa namna hii, je, ni sawa au sio sawa? Bwana Mtume akamwambia, murhu falyuraji'ha, muelekeze amrudie. Kwa hiyo lafzi na lugha iliyotumika amrudie, wala haijatumika lugha ambayo labda ina utata abaki naye au aendelee naye. Imetumika lugha amrudie. Na arrajaa yakunu au takunu baada talaq, kurudiana kunakuwa baada ya baada ya talaka.
talaka,
Kwa hiyo lugha ya Mtume inaonyesha kwamba hii talaka imepita na inazingatiwa kadhalika.
imepita,
Na lafzi nyingi zilizokuja kwenye hadithi hii ndizo anazozitumia kama ushahidi au kama dalili kuwa hii talaka itazingatiwa. Labda nitoe mukhtasari wa haya yote. Kundi kubwa la wanazuoni, jumhuru ahli ilm, huoni na rai yao, hawa ndio rai yenye nguvu na ndio rai iliyo karibu na sawa. Dhahabu ila anna rajula idha talaqa imra'atahu wa hiya haid thumma raja'aha fa innaha tuhtasabu alayhi tatliqa, kwamba mwanamume akimwacha mkewe kwenye hali hiyo alafu akamrudia, kule kumrudia hakufuti ile talaka, inahesabika kule kumwacha ni talaka moja hiyo. Kwa lugha nyepesi wanasema utakapomwacha mkeo wakati yuko kwenye siku zake, pamoja na kuwa umekosea, lakini athari ya talaka itazingatiwa.
Oh.
Yani hiyo ni talaka kweli, Yani talaka kweli, imepita.
Ni talaka imepita.
Pamoja na kukosea kwako timing, kama tulivyoona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd.
Sallallahu
Kuna mambo matatu utani wake ni ukweli na ukweli wake ndio ukweli. Kwa hiyo kauli hii ya wanaosema kwamba mwanamume akitoa talaka wakati mke yuko kwenye siku zake, pamoja na kuwa amekosea timing na talaka inaitwa ya kibid'a, lakini talaka hiyo inazingatiwa na athari yake pia itakuwa inafanya kazi. Na kauli hii ndio kauli ambayo sawabahu al-Imam An-Nawawi wa bihi qala al-ulama kafa. Al-Imam An-Nawawi anasema kauli hii ndiyo sawa na ndiyo kauli ya wanazuoni wote, Sio wote, ni wengi zaidi.
Hasa.